Alifukuza Yefta kwa kuwa alikuwa mtoto wa nje, lakini Yefta alikuwa na ripoti njema ndani yake. Alikuwa na nguvu, alikuwa na nguvu, alikuwa na nguvu, alikuwa na nguvu. Vita ilipokuja, wale wale waliomtupa wakamrudia, wakasema kuna mtu anaitwa Yefta, anaitwa Yefta, anaweza kupigana. Ninatangaza kwa jina la Yesu, katikati ya ripoti mbaya, Mungu ainue ripoti njema yako. Mungu ainue ripoti njema yako. Mungu ainue ripoti njema. Leo ninasikia kwa jina la Yesu, mwezi wa 9 kuna ripoti njema itasambazwa kama perfume, itasambazwa kama perfume. Yusufu akawekwa ndani, ripoti mbaya ikasambazwa, wakasema Yusufu amebaka. Ingekuwa leo miaka 30 jela. Kipindi kile anakaa jela, kuna sheria, ajui kama watamua, kama atakufa kule au kama atatoka. Yusufu yuko gerezani, kila anayemwona Yusufu anamwambia wewe tuliambiwa umebaka. Habari ya Yusufu inatembea kwa ripoti mbaya. Wakati watu wanasambaza ripoti yako mbaya, hawajui kitu kimoja, ripoti mbaya inasambazwa, lakini ripoti njema ina nguvu ya kukutoa mahali kukupeleka mahali pengine, ya kukutoa mahali kukupeleka mahali pengine. Mnatangaza mwezi huu, waliosambaza ripoti yako mbaya wakutane na nguvu ya ripoti njema, ya ripoti njema, ya ripoti njema, ya ripoti njema, ya ripoti njema. Wakati ripoti mbaya inasambazwa, yule ni mzinzi tu, yule ni mzinzi tu, yule ni mzinzi tu. Wanasahau ya kwamba anaripoti leo, lakini hawatakutupa milele. Watu wanaweza kukudharau leo, hawatakudharau milele. Acha nikwambie, Biblia inasema laana inaenda mpaka uzao wa ngapi? Wanne. Lakini baraka inaenda mpaka uzao wa ngapi? Wa 1000. Kwa lugha nyingine, mabaya ina mahali inakwama, haiwezi kwenda tena, lakini mema inaweza kuvuka. Wengine hawajawahi kuona Nyerere, lakini mema aliyofanyaka Nyerere mpaka leo inasema, mpaka watoto wetu.